Yaani hapa hamna kulemba, ni kuambiana ukweli, tumewakimbia watani.
Nimewakimbia.
Tumewakimbia Simba. Yaani kiukweli, yani kiakili kabisa haiwezi kukupa hata magoli tuliofungwa Yanga leo. Sio, umeelewa?
Mtazamaji wa Choice Sports TV, kuna nyimbo zinaendelea kupigwa sasa hivi. Yanga hii unaifungaje? Kwema.
Akwema, vipi hali ndugu yangu?
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Yanga hii unaifungaje?
Ndio ishafungwa hiyo.
Tayari.
Eh, ndio ishafungwa.
Labda tuzungumze kisoka. Imekuwa ni mara ya kwanza sasa hivi Yanga kufungwa na Azam FC baada ya muda mrefu sana. Kilichowaponza ni nini?
Yaani hapa hamna kulemba, ni kuambiana ukweli, tumewakimbia watani.
Nimewakimbia.
Tumewakimbia Simba. Yaani kiukweli, yani kiakili kabisa haiwezi kukupa hata magoli tuliofungwa Yanga leo. Sio, umeelewa?
Mmekimbia.
Yaani leo kama nilishazoea kumsema Mwamnyeto, Baka naye kazingua. Sio, umeelewa vizuri? Goli tulilofungwa la tatu Baka linamuhusu.
Inamuhusu.
Yaani kuna bahati mbaya alafu kuna bahati mbaya ndani ya makusudi ya bahati mbaya. Bahati mbaya leo ya Yanga iliyotokea inaonyesha dhahiri tumewakimbia watani. Mtanikataa, lakini huo ndio ukweli.
Ukweli upo wazi.
Hii sio Azam kutufunga sisi. Na sio Azam ambayo ilikuwa light kutufunga Yanga, na ndio maana tazama goli la kwanza lilivyoingia. Goli la kwanza aliyepiga goli nani huyu? Ibn Mau yupo katikati, au sio bwana? Mwamnyeto yuko wapi? Yupo nyuma tu tatu ya Ibn Mau, anamtazama kwa macho yake mawili. Yaani kama anamwambia funga basi niondoke. Si umeelewa? Haya, nitafutie goli la pili sasa. Inapigwa kona. Yuko wapi beki wa kufiti pale pembeni? Ambaye yeye Mwamnyeto na mangapi? Hayupo. Baka yuko wapi pale? Hayupo. Free header. Tunapigwa chuma ya pili. Chuma ya tatu kuna kusimuliana tena. Yaani kwenye kukimbiana tuambiane ukweli. Mimi kwenye ukweli nitaongea ukweli. Kwenye uhalisia wa utani tumewakimbia.
Huo ndio uhalisia uliokuwa.
Huo ndio uhalisia kaka, hamna kingine.
Sio kwamba labda mlizidiwa nini nini.
Hamna cha kuzidiwa, mechi nyepesi kabisa ile. Yaani mimi siongee uongo, mechi imeonekana nchi mzima. Mechi nyepesi kweli kweli, tumewakimbia watani. Hapa tusiongopeane.
Sasa kwa nini mmewakimbia?
Kaka, timu imechoka hii.
Imechoka.
Timu imechoka, alafu kocha mwenyewe jinsi ya kuwatumia wachezaji pale mbele hawezi. Si umeelewa? Ukiona Okelo winga huko afiti, mlegeshe kati. Okelo magoli yote aliyoshinda, mechi zake zote alizoshinda, Okelo alitokea kati.
Kati hiyo.
Si umenisoma? Leo Okelo ametokea, anatokea mfano kulia au kushoto. Unampa mtihani tu goli hapati.
Unampa changamoto.
Changamoto tu, sema tu kwa sababu ana kipaji cha mpira. Kama Ramar, kama Messi, ndio maana pasi zake huwa zina macho. Lakini kiuhalisia tumewakimbia watani.
Wewe unaliona hilo kwamba
Naliona kwa sababu achukulia mfano mechi ya leo tungepigwa na watani ingekuwaje? Alafu kesho kutwa tunacheza na Azam Zanzibar ingekuwaje? Yaani huku mweu huku unaenda kwa chizi. Live nakwambia tungechanganyikiwa. Kwa hiyo mfumo tulioingia nao leo yaani hata mtoto mdogo ukimweka uwanjani anajua kabisa kama leo hii mechi mbona ieleweki?
Ulikuwa ni mfumo wa kumkimbia mtani leo.
Mimi leo simpi sifa hata Ibenge kusema si mtaalamu, si ka hivi na hivi, hakuna. Tulichokifanya Yanga leo tunakijua. Wachezaji wa Yanga walichokifanya leo wanakijua. Kama walipu mishahara vile.
Mmejivunja wenyewe.
Leo tumejivunja, sio kujivunja, tumejikanyaga kanyaga wenyewe. Kama hivyo nyinyi hamjui kama nalipwa mshahara hapo Yanga?
Wanajua.
Hawajui kama nalipwa mshahara?
Wanajua.
Hawajui viongozi juu pale wanaumia roho. Hawajui sisi wanachama wa Yanga au washabiki wa Yanga ndio tunaumia zaidi huko mitaani. Hivyo wakatazame hii clip ya mechi ya leo, wachezaji wote wa Yanga wote jalalani unatupa wote.
Wote.
Unamwacha Okelo tu pale.
Pacome.
Nani?
Zouzoua.
Utamwacha na yeye nyuma yake. Kwa sababu siwezi kumpigia kelele sana. Watu wanaocheza nao Pacome kwa wakati huu wa mwisho hakuna kitu. Na ndio maana Pacome huwezi kumuona.
Baka.
Kwa leo bwana tupa huko na yeye.
Mwamnyeto.
Huko tupa. Unaweka nani wa nini? Wametufungisha wote zesheni shida tupa. Wameshinda nini?
Ameshinda goli la kusawazisha.
Tazama wewe umeshinda lakini tayari ushahesabu goli nyumbani kwako. Tatu, kama ingekuwa karegesha ile pale Mwamnyeto tungetolewa ile moja akisema bana mbili mbili. Lakini kwa kuwa aliingiza limehesabiwa na yeye vile vile huko wanazingua. Hawakuwa serious leo.
Leo alicheza basi tu.
Hakuna mshabiki wa Yanga leo aliokaa na furaha 100% leo. Kipindi mechi inaendelea. Utumbo mtupu.
Maana mechi hii imemalizika, safari imeanza kuelekea visiwani Zanzibar.
Sasa kulikuwa na haja gani kuchezea Mwanza? Tungechezea hapa hapa tu. Kuna kusumbuka si Kirumba wapi huko, afu utumbo mtupu, hamna kinachoendelea. Nini maana yake? Hii mechi kiukweli, kiutani tumewakimbia wazee. Wakisema tumewakimbia wana haki.
Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ni mechi ya kudanganya toto tu.
Nakwambiaje? Wakisema Simba tumewakimbia, wana haki ya kuongea hivyo. Na hakuna mtu atakayepinga au mwana Yanga atakayesema no. Atabishana tu kwa sababu nongo anaye rohoni. Lakini kiukweli tumewakimbia bwana.
Huo ndio ukweli uko pwani.
Mimi binafsi yangu tumewakimbia. Nifafanulie wewe tumecheza mpira gani leo?
Pila gusa chetu ndio kwao.
Hamna. Hakuna gusa achia pale. Hata Somalia kwenye mpira ule hamna.
Hamna.
Sudani mpira ule hamna. Libya hamna mpira kama ule kwenye vita pote. Mpira tuliocheza leo haujulikani nchi yoyote.
Tanzania haujulikani.
Ah, wapi umeuona bwana wewe? Au lini Yanga ukaona anacheza kama hivi?
Ndio tumeuona.
Vulu vulu style.
Upo Jangwani.
Hakuna hii style mpya nimeona. Na kama tutacheza hivi tena, tutarudi Zanzibar na mfumo huu wa kipuuzi puuzi. Tutarudi na mfumo huu wa kijingajinga. Tutarudi na mfumo huu usieleweka. Hey, hapa hata kombe la ligi itapitia hewani.
Kwani ni kitu gani ambacho kilichokufanya wewe umkimbie mtani? Maana ukija kuangalia mtu anayekimbia kitu fulani kwa hivyo anakiogopa. Ina maana kwa sasa hivi mnamuogopa mtani nyinyi?
Mimi hadi unajua maswali yako uulize nayo unauliza kimtego mtego sana ndugu yangu. Hapa mtani hadi kiukweli hapa tumemwogopa.
Mmemwogopa.
Hapa kaogopwa. Wachezaji wameogopa wachezaji wenzao, sio washabiki wala wanachama wa Yanga.
Kumbe mliwaogopa.
Wameogopa wachezaji wenzao. Hii mechi wachezaji wa Yanga wameifanya mpela mpela yani. Unajua ile?
Wakina Aura, wakina
Yaani unajua nikwambie, yani maana yake nini? Watu wasijue kile kilichoendelea kwa sababu kiphysically umeona tuna game Zanzibar. Je, imagine tumepita hii game au sio? Tumepigwa na mtani. Kwenye ligi tutachanganyikiwa. Hivyo vitu hujaviona kwenye akili? Ndugu mtangazaji.
Okay.
Yaani maana yake kuwa tukipigwa na mtani Zanzibar kule au sio bwana, tutaingia tukiwa wehu, tutakanyagwa tena, afu kwenye ligi tutakosa vyote. Maana tumwache tumkwepe mtani tukapambanie kombe kule, na yote kwa sababu tuchukue mara ya tano. Si umenielewa vizuri? Mfululizo hii. Na ndio maana nasema mechi ya leo hata kama ndo tumefungwa na matokeo michezo mitatu, kufungwa, kudraw na kushinda, kwa upande wangu nasema yaani mimi nasema tumewakimbia. Kwani Simba hajawahi kutukimbia? Washaruka mpaka ukuta.
Ile tarehe 8 ile.
Acha hiyo, mimi nakupa historia huko Kenda. Washaruka mpaka ukuta. Half time wamekula chuma 4, walivyorudi wakaruka ukuta 100. Mtu mzima yote muulize anajua mpira, hilo swali lipo wazi.
Kwa sasa hivi ni zamu yenu.
Ah, hii tumekimbia kisaikolojia.
Mapema.
Ah, kisaikolojia brother.
Mmeacha ndala.
Yaani kama Trump kumkimbia Irani vile.
Mmeacha ndala.
Ndala sio ndala, tumeacha na mabegi kabisa. Ah, tumefuta nini Mwanza sasa?
Kula samaki.
Watu wamechanga hela zao wameenda kusema mpira ndio ule. Unaweza kumuona mtu aje uwanjani kama na taira, kumbe muda mwingine mataira nyinyi. Kiukweli sasa tumemkimbia mtani kwa game ya leo. Dhahiri kabisa iko ndugu mtangazaji, hii game ilikuwa haipo kabisa.
Lakini wengi walikuwa wanasema kwamba ni kama kwa upande fulani kocha pia kaigharimu timu.
Leo
amechezesha sabu alikuwa afanye. Kuna watu walikuwa wamechoka tu.
Ngoja nikwambie sasa. Utaka kuniamini? Yao Kouassi anaumwa?
Hilo sijajua.
Eh?
Sijapata taarifa hizo.
Mwenda anaumwa?
Hizo sijajua hizo.
Mtu mzima umekaa nje mwaka mzima si miezi mingapi, Kibwana Shomari unamtia mechi muhimu kama hii. Unataka umpe lawama kweli au vitu vingine vipo wazi kabisa brother?
Wengi wanajiuliza Yao Kouassi.
Tulikuwa serious kweli? Unamwacha Yao Kouassi game hii nje.
Mwenda nje Yao Kouassi nje.
Mwenda nje, Yao Kouassi nje, game kama hii unamtia mtu ambaye mechi karibia 10 hajacheza, utamlaumu nini? Na tazama tena ile show ilipopitia, ilipitia kwa Kibwana ya goli la kwanza. Umeona? Si mlaumu. Ashazeeka huyo, namba yeye ya Nyerere. Umenisoma? Huwezi kumfananisha na vijana wale wa Azam kina Faisal. Bado wale namba D. Kwa hiyo kwenye speed lazima apishane.
Lazima apishane.
Alafu hujamchezesha mechi nyingi, unataka kumpa lawama nini? Mwacheni Kibwana te Kibwana tu.
Asipewe lawama yote.
Ah, mimi simpi lawama.
Lawama apewe nani?
Nampa kocha. Si umenisoma? Lawama nampa kocha kwa sababu kuna wachezaji anawagandisha nje na viwango vyao vinaondoka nje.
Msomali.
Mfano mdogo Depu. Depu kila game alikuwa anaingizwa baada ya dakika 5 au 7. Alafu masupastar wote ndani wanatolewa. Unaofikiri wakitolewa pale Depu unamuingiza akakupe nini?
Vitu.
Akakupe nini?
Unakuja kutia double striker mwisho, tutafute nini?
Ushindi.
Ushindi ndio ule.
Goli tatu.
Zilongwa mbali zitendwa mbali. Leo tumewakimbia watani. Hakuna kufichana ukweli. Atakayekasirika akasirike. Alazimishi mtu najua. Hata huku mitaani wapo.
Wapo wengi.
Wapo. Kuna washabiki wengine kaka wavimba macho. Kuambiwa ukweli hawataki hao. Utasikia wanasonye tu nyo nyo nyo. Haya wasonye leo sasa.
Mara ukija kuangalia leo.
Leo tumekandwa.
Leo umepigwa.
Leo sio kupigwa kweli ni kukandwa kaka. Migoli mitano tunafungwa kwa vichwa. Huko umefungwa wewe. Yote yote magoli ya leo yote matano umefungwa kwa vichwa. Yanga vichwa, Azam vichwa. Ila sasa kichwa cha Azam kimetuzidi. Leo tumekandwa.
Kilikuwa kikubwa.
Leo tumekandwa ndugu mtangazaji. Yaani wanisikia kabisa leo tumekandwa kwa uzembe wetu. Na kama tutarudi na ujinga kama huu tutocheza leo huko Zanzibar. Kikombe pendo tukipata si cha kahawa tu mwaka huu.
Cha kahawa.
Serious, pende cha kahawa, tangawizi, alikasusu, lakini kombe hili la shirikisho tushalitema. Tushalitema hapo. Hapo tushakimbiana hapo.
Kombe la pili mnaliacha.
Hilo la pili hilo, nendeni sasa mkalegee kama mlipi mshahara. Mnakula mishahara ya watu.
Kombe lilobakia ni hilo la NBC.
Kuanzia Diarra anakula mshahara wa watu. Baka anakula mshahara. Mpaka kule mbele kina Depo anakula mishahara. Heshima ifate mkondo wake. Hiyo klabu sio ya watoto. Mpira mnaocheza leo Yanga dhahiri inaonekana mmeikimbia Simba. Yaani mmeikimbia wazi wazi. Hapa tufichane, huo ndio ukweli.